Nikupe mpaka pale utonogewa, simu usishushe kama penzi.
Nini? Oh.
Yani tayari neno lenyewe ni pekeche. Najua niliona misinterpretation huku Nairobi ati ni packaging. Watu wa Nairobi sijui mna mambo gani, lakini anyway ni pekeche, ni pekeche.
Kweli.
Adasa, karibu.
Yeah. Asante sana.
Yani mimi unajua shuleni tulikuwa tunafundishwa midali ati sijui ndo bla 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 ya kufanya nini bla bla, alafu mimi nikashika tu moja, sauti ya kutoa nyoka pangoni.
Aha. Pangoni. Oh.
Unajua unamtoa nyoka pangoni?
Ah. Ana akishatoka yarudi ama arudi?
Nitauliza mwalimu. Shule zilikuwa zimefungwa zinafunguliwa.
Sawa.
Karibu sana Adasa, na pia nafurahia wewe kukuja ndani ya studio zetu na kuona unatamba sana.
Asante, asante. Same here. Thank you for the platform. Ah, kidogo. Si sana.
Anyway, Adasa, pengine kwa mtu ambaye najua watu wamekuona wengi, Wakenya wengi sana, tuko milioni 50, lakini pengine tu kuna ule mmoja tu alikuwa hajakuona, unaweza kumwambia Adasa ni nani?
Okay, Adasa is a female artist from Coast under Dallas Records.
Yes. Yes.
A female artist. Mimi si mvulana. Yeah.
Mbona umeinsist sana hapo kwa female artist?
Yeah, as in, msini mistake. You never know.
Kwa nini? Nani anataka kumistake lakini?
Labda mtu mwenye ananijua leo.
Najua Mombasa kuna kuagana mambo, tutazungumzia hilo baadaye.
Sawa, sawa.
Anyway, karibu pia Adasa.
Asante sana. Yep.
Kwa sauti kama hii, najua pengine mtu kama mimi ni msanii pia, tunaimba tu chooni, tukiwa tunaangusha mizigo na pia tukiwa tunaoga.
Oh. Yeah. Mkiwa mnaangusha.
Hivi wewe ulihisi kuwa hii sauti naweza kuibadilisha vipi ikawa hela?
Yeah.
Yaani ulihisi vipi yo ukiwa peke yako tu?
Ah, okay. Unajua kitu kama ni kizuri, ni Mungu amekupatia, hii ni talanta kutoka kwa Mungu, sikujipatia mwenyewe.
Yeah.
Na kama pia imebadilika kuwa hela, basi pia ni mipango yake. Kwa sababu tunaishi kulingana na vile Mungu anavyotaka.
Unajua kwa nini nimesema imebadilika kuwa hela? Kwa sababu nilikuona kwa world tourism ya Kenya, ilikuwa inaitwa nini?
Ndio. World tourism.
World Tourism.
Yeah.
You are one of the artists who represent Kenya mzima katika tourism, sababu unajua tourist sector imeanguka sana, na nikaona ukafanya mambo yako. Unajua kuchaguliwa tu pale kwanza, it's something very big, you understand?
Exactly. Yeah, true.
Na kwanza hebu tuambie siri, wanaangaliaga nini ndio wachague mtu pale?
Ah, wewe afu wewe ni mwerevu sana, afu mjanja.
Mi si mjanja mimi, sungura peke yake ndo waga mjanja.
Ehe. Okay, I think kama unafanya kazi nzuri na watu wanapenda, obvious kuna watu wanaangalia na kuna watu watapenda, watataka waperformie kwa nani zao, shughuli zao, na pia kama hiyo world tourism.
Yes.
Kwa hiyo siwezi sema waliona nini na nini ingine mbali na kazi nzuri na watu wameikubali. Kwa sababu I think watu ndo kusema.
Very good.
Ndio.
Watu ndo sasa swali langu bado sijapata jibu vizuri kwa sababu you think nataka reality, that's one.
Yeah. It's true. That's true.
Alafu two, kando na reality kuna wasanii ambao ni wasanii wakubwa sana. Niliona wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii, sitaki niwataje. Wanasema mbona sisi hatujachukuliwa kufanya hii show ya Joho nini, mbona inakuwa ni kama vitu vya cartel fulani. Huu unatoka Mombasa. Hizi stories za cartel waga zipo ama pengine tu ni kiki za mtandao?
Labda nikuulize wewe, cartel ni nini?
Cartel ni mpango fulani ya watu wamechaguliwa, it's a circle of people. Ngoja usijifanye ujui kwanza.
Oh.
It's a circle of people wamechukua.
No. Wewe ndio unaniambia. Wewe sasa ndio unanifafanulia about cartel.
Yes, wacha nifafanue. It's a circle of people wamechaguana kuwa I'll assign you this duty today, I'll assign you this duty tomorrow.
Okay. Okay.
Alafu kuna mtu pia anafanya vizuri, alafu anakosa hiyo duty, anakuja anapiga kelele. Hasa hao wenye kelele ndio tunasikia kelele zao.
Oh.
Japo wanasemaga kelele za chura haziamshi tembo, sisi kama tembo tunazisikia sana.
Okay. So, leo umenirevusha.
So protocol yako ulichaguliwa kivipi? Walikupigia tu simu Adasa njoo?
Okay, mi si communicate now They do communicate through my management. Ndio.
Asante sana.
So manager ndo aliniambia kuko na performance, utaperform and nikaperform.
Wow.
Ndio.
Adasa, wasanii wanalia, nataka kutoka kwenye mziki. Sasa kuna meme fulani waga inasema kama unataka kutoka kwenye mziki si uache mziki. Sasa wewe umepata management.
Oh.
Yaani ni ngumu sana wasanii kupata management na vitu kama hivi.
Ndio.
Ulitumia process gani ama pia ni hiyo ilikuwaje wewe ukapata management?
Okay, naweza sema kama ni challenge niliyopitia ni kupata management, watu wenye watakuwa wanakusupport, watu wenye watakuwa, tuseme upate producer mwenye atakuwa anakuelewa.
Yes.
Adasa, wewe unaimba na hiki na hii beat ukipata utaiweza. So kupata people wenye wanaku understand kwa music, it was very hard for me. Lakini hiyo ni ndo challenge kubwa sana nilipitia, lakini baada ya kupata Dallas Records ndo naona mambo yana, si naona lakini it's a reality ya mambo yameenda vizuri, kwa sababu hata producer wangu mwenyewe nikiingia studio ananielewa in a way tunaweza record ngoma usiku na iishe.
Asante. Hapo kwa usiku achia hapo.
Ndio. Aha.
Challenge ambazo mtoto wa kike anapitia katika mziki na mambo ya usiku kidogo. Sikia kitu kama hichi kwanza.
Twos, you're in the mix with DJ Sweet K.
We are back once again, once again. Kwanza nikisikiza nyimbo kama ya Tunaendana, alafu nisikize nyimbo kama ya Lamba Something, ile ya Ethic, eh? Lamba Something. Inakuwa inaniambia ni kama idea fulani moja. Lakini mbona wasanii fulani inakuwa hatuwezi kuficha vitu fulani, tunaviweka wazi, you know, eh? Kama Lamba Lolo, unajua watu tunajuaga mambo ya lollipop ni sweet za bei ghali sana. You understand? Tunaendana ni ngoma, inspiration yake imetokea wapi? Hivi kwanza uko single?
Oh. Yeah, nipo single.
Hmm?
Yeah, nipo single.
Usije ukaachwa kwa sababu yangu tafadhali. Uko single?
Umeuliza ni kama niko single. Nipo single. Sweet K.
Asante.
Tuendelee.
Acha nikupe namba ya producer wangu tukimaliza show.
Sawa.
Karibu sana, it's all about Sambuta sana show this Adasa. Kama ndo sauti ambayo unasikia siku ya leo jamani. Adasa, yani mara mwisho tuliona ilikuwa ni birthday yangu mwaka uliopita.
Yeah, I remember kabisa.
Alafu ulikuwa very humble.
Mpaka nakuona yani umenawiri yani.
Nishati nimenunua kubwa ndo kidogo nionekane mzuri.
Azi ni mwili, si nguo. Sema asante, sema asante.
Hujaingia kwenye huu mwili ukajue. Ndasema asante baadaye sababu sisi wajeuri. Unajua wahuni si watu wazuri. Anyway, karibu sana Adasa na nimependa pia kazi yako nzuri.
So, asante sana. Thank you. Thank you very much.
So Adasa, tuko na Nadia.
Yep. Ndio.
Anaimba, tumemwona Nandy anaimba, tulikuwepo na Raisi.
Sana. Aha. Ndio.
Alafu nikasikia pia wewe unapenda sana Nyota Ndogo kama legend wa kwako.
Ndio.
Ni kitu gani tofauti umetuletea kama Adasa kwenye mziki huu?
Thank you for that question. Okay, ukichunguza nyimbo zangu kama ni Pekeche, kuko na lugha yenye ni lugha gani, watu wanauliza ni lugha gani.
Yes. Waambie sasa.
Lakini okay, what I'm trying to do is kuleta ile embracing my own culture.
Yes.
Ukiangalia hiyo Miala Day Sweet K, yani mpaka luku yake, hata achana na ngoma zake ama nini, anavyoonekana tayari utajua huyu, this is culture, unaelewa?
Yes. Yes, yes.
So I'm trying to like kuleta ile culture. Hata nikaimba tuseme, nikaimba nje ya Kenya, nikaimba, lakini at least mtu ajue kwamba huyu ni wa from mahali fulani and na hii ndo culture yake, hii ndo lugha yake, at least bana, you get?
Yes. Anatoka sana. Yes, we're speaking about an Afro Wednesday na kila Jumatano tunaletea wasanii ama mziki ambao unahusiana na mambo ya Kiafrika.
Yeah. Yeah.
Na unasikia Adasa mwenyewe anakuambia kuwa ana embrace culture. Mimi ndio kitu ambacho waga nakirudia na sitawahi kuchoka kukirudia kuwa tuko 42 tribes ama ngapi?
Exactly.
We are more than 40 tribes, you understand?
Yeah.
Na kila mtu anazungumza lugha yake, you understand? Embrace your culture. Lakini wakati uko na watu wengine ambao pengine hawaelewi lugha yako, kwa sababu kama Adasa ana ndoto za kwenda kuperform nje, lazima atakuwa na mawasiliano pengine ya watu ambao ya sehemu ambayo atakuwa, you understand? So kama sisi wa Kenya, it doesn't mean embracing your culture means bringing tribalism katika area, kwa sababu Adasa tukizungumzia saizi unaona pia mambo ya politics imechacha sana, na wakati unaambia mtu embrace your culture anafikiria pengine it's now time to work on tribalism.
Kabisa. No. No.
Unaweza kuambia mtu kama huyo mambo gani?
Okay, no, as in what I'm trying to say is pia Sweet K awezi kujua, hey, Adasa anatoka mahali fulani na wow, this girl anapenda kwao, anapenda culture yake.
Yes. Yes.
You get?
Yes.
Yani hata sijui kama culture inaweza kuhisi ama inaweza kuongea, kuwa na uwezo wa kwamba culture yako pia inaweza kujigamba, unaelewa? Ya, lakini si kuleta tribalism ama nini, na pia inaleta ile kama salamu unaweza kuongelesha na kikwetu na wewe ukaniambia kikwenu, you get?
Yes.
Yani communication pia, sijui kama unanielewa, lakini it's all about embracing where you coming from, embracing your culture, embracing your everything.
Nakuelewa vizuri. Yes. And also showing love to everybody else, kwa sababu apart from embracing culture, watu ambao wanakusupport sio watu from your own culture, na pia wanataka kuona Adasa is moving on.
Exactly, ndio. Ndio.
Unajua wakati utakuwa unapeperusha bendera ya Kenya, it's not about culture. Mimi napenda sana Kipchoge, nampenda sana watu wengi sana, napenda OG, amekuwa nominated kwa BET Awards, you understand? Alafu OG anakupost sana, anasema this is the people you have to look up to. Mbona sijaona collab na OG? Najua Khaligraph kukupost, Khaligraph ile kukupost haikuji rahisi, haikuji na kamusi ile.
Ah.
Ile haikuji rahisi. Mbona sijaona collab na OG?
Jamani, alinipost lini Sweet K?
Mimi namfuatilia sana. Unajua mimi ni mbea fulani wa mjini, eh?
Sawa, lakini
Yaani nafuatilia mambo eh.
sawa, amenipost tuseme ni last week.
Akasema hii ni
Sasa si mkuwe patient kama ni collabo, si mkuwe patient.
ngoja wewe. Unajua mimi kidogo yani Cristiano Ronaldo karibu aniposti tu. Yaani hata alikuwa hajaniposti, karibu aniposti. Basi nilikuja nikamwambia producer wangu hapa karibu nipostiwe, nakwambia, akaniambia tuende huko tumtafute apost.
Ulijuaje? Ah.
Sasa kama una alikupost inamaanisha mtu kama unajua ni msanii ambaye anakubalika sana, na being nominated na BET Awards kwanza ni kitu kikubwa.
Ndio, international. Something big sana.
You understand?
Yeah.
Unafaa kumtafuta mfanye collabo, lakini kama hujamtafuta mfanye collabo, collabo gani ambazo zinakuja kando na ya Benzema ambayo umeshaifanya?
Okay, kama ulivyosema about the OG, the big man.
Yes. Yes.
He's a very humble guy.
Yeah.
Na yeye kunipost ni kitu sikuwahi kaa nikafikiria, hata kuota sikuwa nimeota, lakini nimekuja kugundua kitu, ukifanya kitu, fanya kitu at your best, 'cause ujui nani anaangalia, haujui nani anaangalia kabisa.
Yes. Yes. Very true.
'Cause I remember during my auditions, nilikuwa nimeenda kwa audition ya Safaricom Twaweza.
Yes.
So mimi nimeenda pale kama kuimba ili niweze kushinda hizo auditions, lakini sikuweza kushinda.
Yes. Yes.
Lakini kwa crowd kumbe kuko kuna manager wa hoteli fulani alikuwa ananiangalia, na walikuwa wametafuta lady singer for a very long time. So kumbe alipenda vile niliimba na hivyo ndio nilipata kazi yangu.
Yes.
So kitu naweza sema, OG kunipost si kitu ati tulikuwa tumepanga, utanipost poa. I think ni kufanya kazi vizuri na kuamini kazi yako. Ndio.
Hey, unani-inspire sana mimi mwenyewe Adasa ndani ya studio. Anyway, unatembea sana na Joske Madela na kuona na yeye kila sehemu. Joske Madela nani kwako?
Just K Madala, yeye ndo CEO.
Yes.
Yani yeye ndo Dallas Records.
Yes.
Yeye ndio ananisupport, yeye ndo ananifanyia kila kitu in terms of music. Ndio.
So
Yani mahali alipo kama ananisikia, Mungu ambariki sana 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 sana, kwa sababu Amenishikilia in a way sikuwa hata nimetarajia.
Mhm. Mhm.
Ndio yeye ndio tuseme yeye ndio amenifikisha mahali niko.
That's very nice.
Ndio.
Kama ningesema uambie mtu ambaye anatazama show pale alipo kuwa ni kitu gani ambacho umempangia ndakuwa nakosea. Nataka uambie ulimwengu mzima ni kitu gani ambacho umekipangia, kwa sababu mimi personally nakuona mbali sana.
Wow, amen.
Yes.
Okay, to my fans, my beloved fans, nawapenda sana.
Mhm. Mhm.
Thank you very much for your support.
Mhm.
Kuna watu wananisupport, wengine nawajua, wengi ni wale siwajui.
Mhm.
Kwa hiyo kama unanisikiza, asante sana.
Mhm. Mhm.
Na more is coming. Hey, big things are coming.
Mhm.
Usiseme sikukwambia.
Mhm. Mhm.
Mpaka mimi mwenyewe nikiongea naogopa kwa sababu they are bigger than mimi mwenyewe, yeah.
Surprises zinakuja. Mhm.
Surprise inakuja, single, collabo zinakuja.
Mhm. Mhm.
Kwa leo naomba nisiwataje jina, acha tuwafiche chini ya maji.
Kuna time pia umetusifia hapa una producer wako, ndio nani huyo sasa producer?
Yeah, producer MED.
Mhm.
Producer MED yeye
Lakini nyimbo ya hiyo tumecheza just sio kitambo, nimeona Vicky Pondis pia nikiangalia kwenye social media zako naona hapo Petrus, producer wengi.
kuna Petrus. Petrus pia. So my producer MED ndio official producer wangu, lakini huwa anapenda pia kuwork na producers wengine.
So official producer nani? Mhm. Oh, ni producer ambaye is so versatile na pia anapenda ku collect ideas from someone else.
Yeah. Exactly. Ndio, yani ile ni vizuri pia kuwork pamoja.
Aha. Wow.
Exactly. Lakini producer MED, that's my official producer. Mimi namuita babangu.
Mhm.
Ananifunza, ananikanya, saa zingine tuko marafiki, saa zingine kitu cha kwanza kitu aliniambia na huwa ananiambia kila siku, be humble.
Mhm. Alikukanya nini kitu cha kwanza? Mhm. Alikukanya nini?
Huwa ananiambia niwe humble.
Ni kitu gani ulifanya akakukanya akamwambia this one no?
O kunikanya ni kama niko kwa na record.
Yes. Ulifanya nini?
Nikosee tuseme.
Mhm.
Nikosee mara ya kwanza, ya pili.
Mhm. Mhm.
Hata nichekea tena.
Mhm.
Hata nichekea.
Yes.
Yeah.
Anyway, that's one biggest thing ambacho pia nimelearn from Adasa. Wasanii sio watu ambao wako perfect, wasanii ni watu ambao wanakosea kila muda.
Exactly. Kabisa.
Wasanii ni binadamu wa kawaida na wasanii ni watu ambao wanataka maendeleo kama ya kwako. Lakini ndio msanii apate maendeleo hayo lazima umsupport. So lazima uingie kwenye social media handles zake, ingia kwenye YouTube yake usubscribe. Lakini tukizungumzia kuhusiana na support, basi Adasa mwenyewe atuambie unapatikana wapi na wapi.
Okay. Official Adasa, that's my Instagram account.
Yes.
Official Adasa.
Mhm.
And Facebook ni Adasa Dasa.
Mhm.
Twitter Adasa Dasa.
Mhm.
And on my YouTube channel pia ni Adasa Dasa. Subscribe on my YouTube channel because more things are coming.
Mhm.
Big things are coming.
This is the artist to watch. This is the one artist ambaye anajituma sana. Mimi naweza kutumia lugha ya Kiingereza, japo Kiingereza kilikuja na meli, naweza kusema is the one fastest rising female artist from East Africa, East and Central Africa. Na ndio maana kumpata hapa ndani ya Samburu Tabasamu Show tumekuletea wewe pia pale nyumbani uweze kumsupport. You know, it's this how we do. Benzema ni ngoma mpya umefanya na yeye, tumalizie kabisa. Benzema mlikutana vipi kwanza?
Okay, Benzema ndio alinitafuta.
Mhm.
Alinitafuta vipi?
Mhm.
Benzema alitaka kufanya collabo na msanii wa kike kutoka Coast.
Mhm. Yes.
So ako na mabeshte zake wenye wako Coast.
Yes.
Akatafuta, kuko na vixen fulani anaitwa Hebilovet.
Mhm. Hebi Lovet.
Yep.
Big up sana Hebi Lovet.
Wherever she is.
Mhm.
Hebilovet akamwambia you can check out Adasa, official Adasa, unaweza mwangalia kazi zake zikikupendeza, fine, unaweza fanya kazi naye.
Mhm. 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 Yes.
Ya, nashukuru Mungu Benzema alipenda kazi zangu na akacommunicate na management yangu na tukafanya kazi.
Mhm. Yes.
Lakini at first siwezi kuficha hii.
Mhm.
At first nilipojua nitafanya kazi na Benzema mimi nilikataa.
Mhm. Mhm. Kwa nini?
Kwa sababu niliuliza nitaimba nyimbo gani?
Mhm.
Mimi nitaimba nyimbo gani na Benzema?
Mhm. Mhm.
Yeah. Lakini kumbe Benzema vile tunavyomjua, he's something different kabisa in reality.
Mhm.
He's a very, very humble guy.
Mhm. Mhm.
Very humble and understanding.
Yes.
So kitu aliniambia paka nikaifeel, aliniambia Adasa, kile unataka mimi niimbe, nitaimba.
Mhm. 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 Mhm.
Kile unataka mi niimbe nitaimba.
Mhm.
So ikabidi mi ndo nitoe idea, nikarecord kwanza, then nikamtumia akaendelea.
Mhm. Mhm. That's a very nice story. Alafu mbona nyimbo Benzema amekutafuta alafu inakuwa Adasa featuring Benzema?
Ndio. Okay, una account ni ya Benzema.
Mhm.
Yeye ndio ameupload hiyo video.
But why is the song Adasa featuring?
Sasa I think question kama hiyo Benzema ndio poa yeye kuuliziwa.
Sasa tukitoka hapa Benzema atakuja kujibu hiyo swali.
Lakini mi wala sioni kama kuna shida yoyote.
Mhm.
Si bora nyimbo ni nzuri, si nzuri?
Ngoma nzuri, nimeipenda, mtindo wa Kiafrika and everything.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much.
Adasa,
Yeah.
kati ya mwanamume na mwanamke, nani kichwa ama nani anafaa kutawala katika nyumba?
Katika nyumba ni mwanamume.
Yes. Asante.
Ni wewe.
Anyway, it's all about Sabuta Samuel Show. It's an Afro Wednesday, African Wednesday. Amesema Adasa, hajasema mimi. Anyway, tunafurahia sana Adasa kuja ndani ya studio na naomba sana muweze kumpatia support kwa sababu kama tutakuwa tungependa kupeperusha bendera ya wasanii, kama tungependa kupeperusha bendera ya athletes kama tunavyofanya Kipchoge na japo Kipchoge hakushinda, lakini haimaanishi kuwa hajawahi kutuletea bendera.
Asante.
Unajua, that's a star and it's gonna be remain, atakuwa hero katika maisha yetu yote, you understand? Na kwa wewe msanii ambao unafanya kitu chako, just hit my Instagram @djsweetk, hit us at @SambalantKE, na pia tafuta msanii kama Adasa, pengine atakuwa anapenda kazi yako vile Benzema alimtafuta na mkafanya kazi, na pia ukaweza kuwa star kufika ndani ya studio za Kass TV kuweza kupeperusha bendera yako, you understand?
Yep.
Kitu ambacho hatujazungumzia tumalize, ni kitu gani sijagusia ambacho unahisi ungependa kuambia watu wanakutazama sasa hivi?
Okay, nataka tu kupeana shout out kwa watu wenye huwa wananisupport.
Yes.
So first of all, to my management, Dallas Records, thank you very much.
Yes. Good.
Kuanzia kichwa CEO ambaye ni Juice K Madala, my producer, producer MED, my songwriter, my mwalimu Dogo Richie, wherever you are.
Yes. Mhm. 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 Mhm.
Asante sana nashukuru sana kwa nyinyi kunishikilia mkono na kuniamini kwamba naweza kufanya kazi nzuri.
Mhm. Siwezi maliza interview wakati utaniambia uko na songwriter.
Oh,
So nyimbo zako unaandikiwa ama unajiandikia mwenyewe? So
nyimbo zangu mi naandikiwa.
yes.
Yeah, naandikiwa na Dogo Richie.
Nani huyo?
Hata kama tukiwa katika session nitatoa idea niandike, lakini yeye ndo ana finalize.
Wow. Mhm.
Kwa hiyo mi umrank kama my songwriter.
Wow. Wow, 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 wow.
Yep.
Tunamalizia kabisa. Thank you Adasa once again. Yani mi waga sitoki kushukuru msanii ambaye anafanya vizuri yani. Yani wakati unafanya vizuri pia nakuhitaji hapa tena kesho na kesho, na pia nakuonea mwanga. Na wakati taa zimewaka kama hivi ndani ya studio, mimi nawasha taa yangu, yani kumaanisha kuwa uweze kufika mbali zaidi. You understand?
Asante sana. Thank you very much.
Ila kwa sasa tupatie Benzema, let's perform.
Yamenitelezesha nguvu sina mwilini kabisa, zimengandamiza. Choosing the beat. Mafuta yamekosa usari yangu, mama aliniambia nisisahau begi, nilinde na walimwengu huko huko nakoenda. Shida nilizoona nyumbani zimenipeleka, matatizo yamenitelezesha, nguvu sina mwilini kabisa, zimengandamiza. Bado naji, bado naji, bado najikakamua, bado naji, bado naji, bado naji, bado najikakamua, bado naji.
Sherekea yako, sherekea pia ya wenzako. Wanasema kila dogi si.